Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Barabara kabisa. Moja kati ya tukio kubwa ambalo tumeweza kulishuhudia leo katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club. Siku ya leo kikosi hiko kimeweza kuondoka jijini Dar es Salaam na kikosi hiko kimeweza kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kuweka kambi, na kambi hiyo inatajwa kuwa ni moja ya kambi bora ambayo inapatikana kule nchini Morocco. Simba wataweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya, msimu 2021 2022. Bila kusahau Simba Sports Club wataweka kambi ili kujiandaa na mashindano yale ya CAF Champions League. Ni moja ya mashindano makubwa sana ambayo Simba wamedhamiria kufanya vizuri sana. Simba imeweza kuondoka na wachezaji wake wote, benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na kocha msaidizi anayefahamika kwa jina la Suleimani Matola na kocha wa viungo Adin Zrane. Lakini kwa upande mwingine wameweza kuambatana na huyu si mwingine ni mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, bila kusahau wameweza kuambatana na baadhi ya viongozi wengine ambao wanaambatanaga na Barbara Gonzalez. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba kinaelekea nchini Morocco kikiwa kina afya, kina hari. Siku ya jana tuliweza kushuhudia wachezaji hao waliweza kufika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kujichanja na gonjwa la COVID-19 ama uviko COVID-19, na wameweza kujichanja ili kujilinda, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo inasafiri safiri mara kwa mara kutokana na mashindano ambayo wanacheza. Kwa hiyo ni muhimu kwa wachezaji kujiprotect na kujilinda kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wameenda Morocco kwa lengo moja tu, kwa sababu ukiangalia Simba wana malengo makubwa katika msimu mpya wanaokwenda kuanza, ambapo Simba malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika zaidi ya walivyofanya msimu. Bila kusahau Simba Sports Club wanataka tena kutetea kikombe cha ligi kuu Tanzania Bara kwa mara ya tano mfululizo, na Simba wanataka kutua kombe lile la Azam Federation Cup na kombe la Ngao ya Jamii, ambapo Ngao ya Jamii watacheza mapema tu mwanzoni mwa Septemba dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Simba wametangulia Morocco na Yanga tunaona kwa upande mwingine na wao watakwenda kuweka kambi kule Morocco. Na siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba kamili kimeweza kuondoka na wachezaji wapya, ambapo wachezaji hao wapya ni wachezaji saba. Tukienda kumwongelea mchezaji Jeremia Kisubi, huyu ni golikipa ambaye amesajiliwa kutoka Tanzania Prisons. Simba wameondoka na Jimson Mwinuke, bila kusahau Simba wameondoka na Yusuf Mwilu, mchezaji mpya. Simba wameondoka na Dennis Kibu, mmoja usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba wameondoka na Israeli Mwenda, ni fullback namba 2 kutokea KMC. Bila kusahau Simba imeweza kuondoka na Peter Banda, mmoja usajili mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Bila kusahau Simba wameondoka na Henock Inonga Baka, fullback mpya ama center back ambaye atakuja kusaidiana na Pascal Wawa, watu wengi hupenda kumuita Varane. Na bila kusahau kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuondoka na wachezaji wake mahiri na mashuhuri kama Clatous Chama, Luis Jose Miquissone. Kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na Bernard Morrison, mzee wa kukera. Kikosi cha Simba kimeweza kuondoka na mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Mchezaji huyu tunaona msimu uliopita alikuwa na msimu mbaya kweli kweli, aliweza kufungiwa na kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi, na sasa ameweza kurejea tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na ameahidi kuwa mchezaji mtiifu na atafanya vizuri na ataisaidia klabu ya soka Simba kufanya vizuri. Sasa kikosi hiko kitaelekea Morocco na tayari kipo njiani kwa ajili ya kwenda kujifua, kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano mengine yale ambayo watakwenda kushiriki. Na tulimshuhudia CEO Barbara Gonzalez ndiye aliyekuwa wa kwanza kufika katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kuweka mazingira sawa, na siku ya leo kikosi ndicho hicho kimeweza kuondoka kikiwa na watu wake wote kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu mpya. Lakini fahamu kuna Simba Day inakuja mbeleni, na Simba wakiwa Morocco basi watacheza michezo ya kirafiki. Kwa hiyo endelea kukaa nasi hapa hapa ndani ya Top 5 Media, tutakuendelea kukuletea update zote kuhusiana na kikosi cha Simba kilivyoelekea Morocco. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.